E bana, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. What you got to know ni kwamba mtu mzima Diamond Platnumz King sio Ze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale tayari ameshaingiza ngoma fulani hivi ambayo gharama yake ni shilingi milioni 1. Tunafahamu kabisa kwamba magari aina ya Rolls and Royce ni magari yenye thamani sana. Sasa Diamond Platnumz ameweza kuliingiza siku ya jana hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania akiwa amegharamika zaidi ya shilingi bilioni 1 kuweza kununua gari hiyo. Moja kati ya vitu ambavyo inabidi uvifahamu ni kwamba hii ni gari ya ndoto ya Diamond Platnumz King sio Ze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi tukimfahamu kama Nasibu Nyange, lakini wengine wanamfahamu kama Nasibu Junior. E bana, Diamond mwaka 2017 akifanya interview na Millard Ayo, aliweza kusema kwamba moja kati ya gari ya ndoto yake ni Rolls and Royce, moja kati ya magari ya thamani kabisa. Aliwahi kusema kwamba siku ambayo akinunua Rolls and Royce ndo ataona ndoto zake zimekamilika, na gari hii tayari kashaweza kuingiza ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Lakini moja kati ya vitu ambavyo inabidi vifahamu ni kwamba mtu mzima Soudy Brown ameweza kuposti na kusema kwamba gari hiyo ni used na imetumika kilomita kadhaa kama 2600 hivi, kitu ambacho si cha kawaida. Sasa as you know kwamba Watanzania waga tukosagi kukosoa and all that, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba muda huu wasanii wanatambiana kufanya kazi, lakini vivyo hivyo wanatambiana kupata mpunga. Unabidi ufahamu kabisa kwamba Harmonize baada ya kuona Diamond Platnumz ameweza kuingiza gari yake, kuna kitu ambacho amekiposti na watu wengi wameweza kukichukulia ni kwamba ameweza kumjibu Diamond Platnumz King sio Ze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Sasa Harmonize kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameposti picha fulani hivi akiwa kwenye ndinga fulani kali na amevaa kifalme, na baada ya kuwa ameposti picha hiyo ameisindikiza caption ambayo inasomeka hivi: uwe na Jumatano njema yenye baraka tele katika mihangaiko yako ya kutafuta riziki. Amen. Sasa mtu ambaye anafahamika kama Kuzana kasema, I believe that you will be a successful music artist this year, say amen. Huyu mwingine kasema yes. Huyu kaweka emoji za fire. Baraka da Silva kaweka emoji za fire pia. Ismag kaweka emoji za kukubali. Mwantiba kaweka emoji za fire. Shebi Fancha kasema watoto wa kusini tuna fujo. Baraka da Silva kaweka emoji za fire. Hizo ndo comment ambazo zimeweza kudondoka kupita katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide. As we all know kwamba mtu mzima Tembo all the way from Konde Music Worldwide, yule kijana ambaye alimeguka kutoka kwenye record label ya WCB Wasafi toka mwaka 2019, this time around anatamba na ngoma yake ambayo inafahamika kama Sandakalawe. Sandakalawe imemaliza wiki moja katika mtandao wa YouTube, lakini imetazamwa na zaidi ya watazamaji milioni 5.5. Imepata likes 42,000, imepata dislikes 4,000, lakini ilipandishwa kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2.64, kitu ambacho si cha kawaida. Na tunafahamu msanii kutokea katika record label ya Konde Music Worldwide na si mwingine ni mtu mzima Kill, moja kati ya vijana ambao walimeguka kutoka kwenye record label ya mtu mzima Alikiba Ali K for Lil, record label ambayo inafahamika kama Kings Music. Tunafahamu kabisa kwamba vijana wawili ambao ni Kill pamoja na Chidi walijiondoa kwenye record label ya Kings Music mwaka 2020 na kujiunga na record label ya Konde Music Worldwide ya mtu mzima Harmonize. Sasa kijana Chidi hajafanikiwa kutoa ngoma yote toka sainiwe chini ya record label ya Konde Music Worldwide, lakini Kill tayari ameachia ngoma mbili, ambapo ngoma ya kwanza ilifanya vyedi na ngoma ya pili ni ngoma ambayo inafahamika kama Mwisho. Mafanikio ya Mwisho ni makubwa. Ngoma hii imetazamwa na watu 1,700,000 ikiwa imemaliza siku 4 katika mtandao wa YouTube, lakini imepata likes 19,000 na dislike 1,000, huku ikiwa imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Official Kill ambayo ina zaidi ya subscribers 93,000, kitu ambacho si cha kawaida. Sasa kwa mtu mzima Diamond Platnumz King sio Ze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, haya yatakuwa ni mafanikio makubwa kwa sababu kabla hajaondoka kwenda Marekani kwenye tuzo za BET, kuwa ameagiza mnyama fulani hivi ambao unafahamika kama Cadillac Escalade, moja kati ya magari ya thamani sana, lakini ameona sio kesi wala sio dawa, akirudi kutoka Marekani aweze kumdondosha mnyama mkali ambaye ni Rolls Royce, gari ya mwaka 2021, moja kati ya magari ambayo nimekwambia ni magari ya thamani sana. Lakini Diamond Platnumz mwenyewe ameonekana kuvutiwa sana na gari hiyo na kuweza kushare hisia zake kwa Watanzania. Baada ya kuwa amepokea gari hiyo ikiwa kwenye container siku ya jana, aliweza kuposti video kadhaa ambazo zimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, na moja kati ya vitu ambavyo anavisema ndani ya video hizo ni kwamba usikubali mtu yeyote aweze kukatisha tamaa katika ndoto ulionayo. Usikubali mtu yeyote akukatishe tamaa kwenye ndoto ulionayo, ndio kitu ambacho amekishauri Diamond Platnumz Kengse Chibudi Chibudenga kwa wale vijana ambao wamekuwa na ndoto tofauti tofauti. Tunafahamu kabisa kwamba kijana au mtu yeyote lazima anakuwa na ndoto yake hivi ambaye anaiamini kwamba hii ndio ndoto yangu au ndio kitu ambacho nakiamini kwamba nikikimiliki hiki nitakuwa kwenye life fulani hivi. Lakini moja kati ya vitu ambavyo inabidi uvifahamu, Diamond tayari amefanikiwa kununua gari ya ndoto yake, lakini Diamond Platnumz bado hajafanikiwa kununua nyumba ya ndoto yake. Tunafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz nyumba ambayo anaishi Mbezi Beach ni nyumba ambayo amepanga, na moja kati ya sababu ambazo aliulizwa kuhusiana na yeye kuweza kupanga nyumba hiyo, aliweza kusema kwamba yeye anazo nyumba nyingi ndani ya jiji la Dar es Salaam, lakini ile nyumba ameipanga kwa sababu ina zile property zote ambazo yeye anazihitaji kama nyumba ya ndoto yake. Kwa hiyo dream house yake Diamond Platnumz bado hajainunua, lakini anaishi kwenye nyumba ya kupanga mpaka this time around Mbezi jijini Dar es Salaam. Sasa let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen, tuone je, Diamond baada ya kuwa amekamilisha gari ya ndoto yake, kuna uwezekano wa Diamond kuweza kununua nyumba ya ndoto yake. Yani kuna vitu ambavyo anavihitaji, ma swimming pool, ma yard and all that. Yani kuna vitu ambavyo anavihitaji lakini bado hajawa na nyumba ya type hiyo, mpaka kitu ambacho kinamfanya aweze kuishi Mbezi jijini Dar es Salaam kwenye nyumba ya kupanga ambapo analipia zaidi ya bilioni 1 kwa mwaka, kitu ambacho si cha kawaida kabisa. Sasa ambacho nakitegemea mtazamaji wangu, nategemea na maoni yako, utaweza kundropsha maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, share pamoja na kusubscribe utakuwa moja kati ya watu ambao umeumiza kinoma noma. Kumbuka kama wewe ni mgeni, ukiona maandishi hapo chini yameandikwa subscribe na ni mekundu, utayabonyeza. Ukishayabonyeza tu itakuja alama ya kengele, utaibonyeza hiyo, itakuhakikishia kwamba utakuwa ukipokea zile information zote za entertainment ambazo sisi kwa pamoja tunazitaga infotainment zote ambazo tumekuwa tukizi unlock hapa Elly Media kuanzia asubuhi mpaka usiku, kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, kuanzia Januari mpaka Disemba. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzipokea zile infotainment zote kale ambazo zinafanya poa. Na pia usisahau kutokea maoni yako kwenye comment section. Shout out kwa watu wote ambao wamekuwa wakitokea comment kwenye comment section. Shout out sana kwa mtu mzima Shaidu Silaji Musa, shout out sana kwa mtu mzima Coronat, shout out sana kwa Elias Sospita, shout out sana kwa Kevin Charles, shout out sana kwa Isaac Sospita, I mean Isaac Esaus. Tumekuwa tukiona comment zenu ambazo mmekuwa mkidropishia kwenye comment section. Boom shakalaka.